Sisi kama tulivyozungumza na wewe katika ofisi yako kwamba je, mtu kama mlezi wa ushirika wetu tunaweza kumpata? Ukatuambia kwamba unaweza ukampata. Sasa juzi tulipokutana ukatuambia kwamba amepatikana, kwamba ni ndugu yetu mwenyekiti wa wazazi mkoa. Majina ulituambia Julius Kambarage Masubo. Na mpaka sasa hivi sisi ombi letu kubwa ni hilo tunaloliomba kwamba ndugu Julius, mwenyekiti wa wazazi mkoa, uwe mlezi wa ushirika huu, na kama utaupokea tutashukuru. Tunayo andiko na barua ya kukuomba.
Wazazi wa mkoa, viongozi wa ushirika wa mtandao wa wafugaji, kwa niaba ya jumuiya ya wazazi nikubali kupokea barua yenu ya kuniteua. Labda niseme tu kwa mara moja kwamba nimekubali. Najua shughuli za ufugaji si mchezo, ninaelewa. Najua changamoto za wafugaji zinazowapata, lakini na changamoto za wakulima zinazowapata. Jinsi gani wakulima na wafugaji ambavyo hawapendani, baada ya kila mmoja kuangalia yeye ndio amana kuliko mwingine. Sasa kumekuwa na vitu ambavyo haviendi sawa. Mwenyekiti wa wafugaji Tanzania aitwa Mrida Mshota, alikuwa ndiye mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara kipindi kilichopita hiki. Alipotoka mimi ndio nikawa mwenyekiti. Ni rafiki yangu, tunakaa naye pamoja, tunaongea naye kila siku. Lakini kwa bahati nzuri sana amechaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa wafugaji Tanzania. Kwa hiyo kwake ni Bunda. Na anafanya shughuli nzuri sana sasa hivi anaendelea. Pamoja kuniteua mimi, nitashirikiana na mtu mmoja anaitwa Nyihita, Wilfred Nyihita. Nyihita ni mkulima, tena mkulima wa ngazi ya juu sana, na ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi ya mkoa wa Mara, na ni mshauri wa vijana katika masuala mazima ya kilimo. Ukisema kilimo umeingia na ufugaji, hiyo ni karibu wizara moja au watoka katika sehemu moja. Lakini katibu amezuia vitu vingi, mlikuwa tunakusanya maziwa tunapeleka hivi hivi, vimeenda haraka. Mimi nikadhani baada ya kuipokea barua hii na kutafakari vizuri sana na kuipitia, itabidi tukutane.
Sawa sawa.
Hatujui mko wanachama wangapi mpaka sasa?
30.
30. Itabidi tufanye kikao cha pamoja. Wafugaji hao ambao wamejisajili, na unaona msajili, ngoja hajajisajili, mumsajili na yeye amekuwa 31. Wapo wafugaji wengi. Lengo letu ni kujenga umoja wetu. Lengo letu ni kutafuta kipato. Lengo letu ni kusaidia jamii. Lengo letu ni kufanya kazi ya pamoja. Na wengi ambao ni wafugaji, hawa ni wazazi. Wako ndani ya jumuiya ya wazazi. Mimi nitakapokuwa kiongozi wa wafugaji, sitaangalia chama gani kinachoendelea, nitaangalia nikija kwa wafugaji naongea mambo ya kifugaji. Lakini tukitambua kwamba serikali hii inaongozwa na Chama cha Mapinduzi na rais wetu bado ni Mama Samia Suluhu Hassan. Katika sera ya Chama cha Mapinduzi, wafugaji wamo mle ndani. Wafugaji na kilimo na mipango ya serikali ya awamu ya sita, namna gani wafugaji wafanye vizuri, wakulima na mambo gani yafanyike. Yote kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi. Na hakikisha kwamba tutakapokuwa pamoja tutajua kitu gani tufanye, yapi tuyafanye kwa manufaa ya wafugaji wote na ya wakulima na wafugaji kwa ujumla, tujue namna gani tunaweza tukakua kiuchumi.